Karibu Hustle 254, where we are dripping and styling. Hustle 254 ni show moja moto sana ya ina deal na mavijana na startups sana sana, wale wasi wanajaribu kujigrow kibiashara, wengine wako na mabiz zao, maybe walianza sometime. Hii ndio show yako hii, so karibu. Alafu sasa leo tuna visit msee wetu wa movie atupeleke na shughuli yake for our very very first episode. Oli oli oli, vipi?
Poa poa bro, niambie.
Leo imebidi tukutembelea angalau tupeleke na mutaratara about hii shughuli yako ya biashara na nini.
Karibu sana, naweza kusaidia nita.
Hii biashara unaweza sema ulianza lini na ulianzaje?
Hii business nilianza last year, kitu around April hapo. So iko na kama mwaka moja hivi saa hii as we speak, yeah. Mi ni msee napenda kuwatch ma movie ni nini hivyo hivyo.
Ndio uanze hii biashara unahitaji nini?
Okay, in general unahitaji kitu kama capital ya let's say 100K hapo. Hiyo utabuy mashini kama mbili, tuseme comp maybe, na hiyo duplicate ya kuburn ma movie hivyo hivyo. And of course kuna hizo ma licenses hizo zitakaa tu bado.
Unaweza sema ukifika asubuhi shughuli yako inakuangaje?
Okay, of course asubuhi ukifika, kitu ya kwanza ni usafi. Lazima u sanitize hii place, kupanguza panguza nini. And unaingia online pale hivyo unacheki movie ni gani zimetokea, una download nini ma series hivyo hivyo. Lazima ukuwe up to date ndio yenyewe makastoma pia wakame. Kuna hii movie imetokea leo na hauna, manze ni kuchoma. Yeah.
Unaweza sema in terms of earnings wewe upata mangapi hivi?
On a good day, daily maybe tuseme naweza kama kitu kama maybe thao 3 hivi. But kusema mwezi uko katikati hapo huwezi kosa ka 15 ka thao 2 hapo. Sasa hiyo utafanyaje shughuli yako na itakulipia hadi base, unacheki? Kama ni base fiti itarudisha tu. Yeah.
Unaweza sema challenges za hii biz ya movie ni gani, na maybe hii time ya COVID like imewa impact aje nyinyi kama biz yani?
Hii biz watu hiyo wakisharudi chuo manzee kidogo kidogo shuka chini. And tukikuja kwa COVID manzee, day ya kwanza kwanza ile time stay at home manzee busy ilikuwa imeshika fiti. But saa hii tena kidogo wasa wameanza kurudi mashughuli kiasi, inapungua tena kiasi. Ina fluctuate but huwezi kosa kati yako at the end of the day. Yeah.
Nikimalizia, unaweza motivate aje my youth about hii biashara yani kama wanaweza venture ama ni aje?
Kabisa. Willingly yenyewe naweza jitolea hadi msee anadai kufunzwa hii job. Akamtu hapa hivi day 1 2 3 utakuwa umeshika. Na msee naweza taka kutrain msee yote anadai kujua story ya movie. Mtafute ka capital mwanze hii biz. Mset up tu kitu kaa hika simple na mtagrow fit, mweke tu bidii mtagrow fit.
Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Kama uko na swali yoyote, kama uko na maybe something that you would want us to cover on our next show, please leave it on the comment section.